Ambiwa huko katika peji ya Instagram umbea umezidi kupamba moto, na umbea huu unatokea kwa Mange Kimambi ambapo ameanzisha pia app yake, aliweza kutudondoshea huu ubuyu, lakini pia tunaona Zari naye pia amekuwa mtabiri siku hizi kupitia timu yake. Tunaona anasema kwamba Zuchu pamoja na Diamond ni kama wako pamoja, yani penzi limekolea nazi saba, penzi shatashata, means kwamba Diamond pamoja na Zuchu wako katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini kabla sijafika mbali, mpenzi mtazamaji wangu, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, sasa ukweli usiopingika ni kwamba minong'ono imekuwa mingi sana na kila kona, hata Mtoto Media tumekuwa tukikuletea update mbalimbali zinazohusiana na Zuchu pamoja na Diamond. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba kukawepo na uwezekano kwamba Diamond akawa na mega tunda la Zuchu. Sasa tunaona hadi mama yake Zuchu, Khadija Kopa aliweza kuulizwa kwenye interview, je, kweli mtoto wako yupo na mahusiano na Diamond? Yeye akakataa, akasema kwamba hili ni biashara na Zuchu ana pasenti zake pale, kwa hiyo ana uhuru wa kufanya lolote Diamond. Yani Khadija Kopa ameweza kusema kwamba anaamini kabisa kwamba Diamond ana uhuru wa kufanya lolote kwa Zuchu. Maana yake ni kwamba amebariki uhusiano huo, yani mahusiano hayo ni kama ameyabariki na kusema kwamba yule ni bosi wake na yule ni mfanyakazi wake, kwa hiyo wana uhuru wa kufanya chochote na ile ni biashara yake. Sasa tunarudi nyuma kidogo, wakati Diamond anatoka na Wema Sepetu, wakati Diamond anatoka na Zari, anatoka na Hamisa, anatoka na Tanasha. Je, hii yote ilikuwa ni biashara? Na tuje kuona Diamond akifeki mahusiano na mwanamke yeyote. Yoyote ambaye unasikia na mahusiano naye, basi lazima utaona jinsi ambavyo mambo yanazidi kuwa mazuri na mwisho wa siku tunaona hadi watoto wanazaliwa. Sasa Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote, hichi kitu wamekikataa kabisa na kionekana kabisa kwamba inaonekana kabisa kwamba wameona sasa Diamond kila mwanamke anayekuja wanamtimua, kila mwanamke anayekuja wanamtimua. Sasa ni kama sasa hivi wanakataa tena kwamba Zuchu awe na mahusiano na Diamond. Yaani wamekataa kabisa. Unaambiwa kwamba Mama Dangote kapiga marufuku hicho kitu kutokea, na pia ameshampa tahadhari Diamond kwamba asije akampatia ujauzito Zuchu, kwa sababu tunaona wakati Tanasha anafika Tanzania, unaambiwa kwamba eti Tanasha alijitegesha ujauzito, au sio, alitegesha Diamond akampa ujauzito. Sasa tunaambiwa pia hata Zari mara ya kwanza kufika Tanzania ndio siku ambayo aliweza kupata ujauzito wa Tiffah. Aliweza kutoboa siri, alikuwa ni Ricardo Momo. Lakini sasa tunaona pia sasa hivi yuko karibu na Zuchu. Tunaambiwa kwamba Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz wana haha kila kona kuhakikisha kabisa kwamba wanaziba kila aina ya tundu ambalo inaonekana kabisa kwamba panavuja. Sasa wameamua kukataa. Wameamua kukataa na wanakataa kwa sababu wanaona ni kama Zuchu kwa kuwa anatokea hapa Tanzania na mamake hapa anatokea pale Zanzibar, inaonekana kabisa kwamba watafaidi. Yani watafaidi. Kwa nini nasema watafaidi? Ni kwamba Esma Platnumz, Mama Dangote, ni kwamba hii ni familia ya Diamond, na unaambiwa kwamba kwa mali alizonazo Diamond hawataki kabisa mwanamke kutoka sehemu yoyote ile kuja kuchuma zile mali. Na tunaambiwa kwamba hata zawadi anazotoa Diamond, kwa mfano gari, magari haya tunaambiwa kwamba yanakuwa na kadi lenye jina la Mama Dangote. Walifanyaga mistake wakatoa gari kwa Wema Sepetu, lakini ndio hivyo tena, Wema naye pia mambo mengi, sarakasi nyingi, haikuwezekana kuwa na ujauzito, na ndio maana wakaona waweze kuwa makini sasa hivi. Kwa hiyo tunaona hata lile gari la Tanasha Prado, tunaambiwa kwamba lilikuwa limeandikwa kwa jina la Mama Dangote. Kwa hiyo sasa hivi tunaona wanakataa ndoa kwa sababu endapo ataolewa basi atakuwa na full authority katika sehemu ya mali alizonazo Diamond. Na kama unavyojua kwamba mtu anapoolewa anakuwa na haki ya mali zote Za Diamond. Lakini kingine tunaona Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz wanaangalia mbali kwamba wale wajukuu zake kule South Africa, yale wajukuu wa Mama Dangote, lakini pia wajukuu wa Mama Dangote pale Kenya, mjukuu wa Mama Dangote pale Kenya na Naseeb Junior, ni kwamba watapata tabu sana. Watapata tabu gani? Ni kwamba inawezekana Diamondplatnumz akashindwa kabisa kutoa pesa ya mtoto kwa sababu atakuwa ana focus na Zuchu. Kwa hiyo anachokifanya Diamond ni kama ni moja ya sehemu ya biashara, lakini amekaa single kwa muda mrefu. Nakumbuka Tanasha alipofika hapa Tanzania, na baada ya hapo Diamond punde tu akajitangaza kwamba yeye yuko single na wala hana mahusiano na mwanamke yoyote na wala hatakuja kuwa na mahusiano na mtu kwa sababu sasa hivi anataka kufocus na kazi. Lakini sasa hivi la Zuchu inaonekana kabisa kwamba Diamond alikuwa amevumilia, amechoka, ameona bora awe tu na Zuchu kwa sababu tunaona kukaa kimya au kukaa single kwa muda mrefu, hii inaashiria kabisa kwamba hii ni noma sana kwa upande wa Mama Dangote. Na kwa hiyo Diamond ni kama amechoka kuwa single kwa muda mrefu, na tunaona yeye ameona ni heri aweze kuwa na mahusiano na Zuchu na pia aweze kuweka hadharani. Na pia inaonekana walikuwa na date kimya kimya. Tunaambiwa kwamba Zuchu na Diamond walitoka hata kabla ya zile nyimbo mbili ambazo zilitoka. Tunakumbuka Tanasha alivyoondoka tu tukaona wakaweza kumtambulisha Zuchu, lakini baada ya hapo Diamond alifanya nyimbo mbili na Zuchu. Unaambiwa kufanya kazi na Diamond ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kupata ile nafasi kuimba na Diamond, Zuchu iliweza kumpaisha sana na pia imeweza kumpa heshima kubwa sana. Na pia sasa kumbe walikuwa wanatoka kimapenzi kitambo sana. Kwa hiyo sasa hivi tunaona mambo ni kama inaelekea kule hadharani, yani yako hadharani, na pia kila mtu anafahamu kwamba Diamond pamoja na Zuchu wapo katika mahusiano. Kwa hiyo yeye Mama Dangote na Esma Platnumz ni kwamba swala la ndoa au sio, swala la ndoa kwa Diamond kwao halipo kabisa. Familia imekataa. Familia imekataa na kusema kwamba huyu hafai na wala hana vigezo vya kuwa vya kuwa mke wa Simba. Vigezo vyao wanasema kwamba inawezekana Diamond amechezewa sio akili yake, na pia inaonekana kabisa kwamba Diamond kuwa na mahusiano na Zuchu ni kama kazingua. Kwanza Zuchu sio mzuri kama Zari, wanasema kwamba sio mzuri kama Tanasha, lakini pia sio mzuri kuliko Hamisa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanajishushia grade. Kwa nini Diamond anazoazoa? Wengine wanasema kwamba Diamond kaminyaminya sana nyanya, kachukua nazi koroma. Sasa ndio hivyo, mambo yamekuwa hivyo. Kuchagua chagua sana nazi, mara kachagua koroma, na koroma lenyewe ni Zuchu. Kwa hiyo hawataki kitu kama hicho. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.